Nataka isikuwe na nyamba na kuambia tumechoka na wewe. Na ndio tulianza na kukataa. Ndio uliona watu wa Central walianza wa kwanza kuikataa. Ng'ombe yetu moja unataka kuichanja isikuwe inapata ati nini? Hata isikuwe inazaa. Na hiyo ng'ombe mimi mwenyewe ndio natoa maziwa pale. Hiyo ndio naweza enda niuze lita yangu 10 ya maziwa. Lakini wewe mwenyewe hautaki hiyo maziwa niweze kuikunywa. Unataka kuichanja ndio nipate kansa. Na ng'ombe yangu isinyambe. Ruto nakuambia, Ruto kuna high sense nikuambie njia ya Sugoi utaangalia nayo. Ukiendelea hivyo na hizo process zenye unaendelea, kwanza unajua watu wa Kandara walifukuza watu wa nini wa kuchanja hizo ng'ombe. Unaona, waendelee tu kukuja hivyo, tebu waambie wakuje round 2 tena. Tutawapeleka Siaka na mawe. Saizi dimanga saizi hata tukiongea si ya Mjaka peke yake. Dimanga zote zimewekwa chini. Dimanga ni za kila mtu. Ruto unajua hivyo. Kama Kenya ulikujanga ukapigwa na dimanga. Jana tuongee ukweli. Sikiza wa Kenya kenye wanakuambia. Wachana kujipiga kifua tukijiforce venye utachanja hizo ng'ombe. Jana umejipiga kifua sana jana. Ruto, mimi kitu yenye mimi nataka nikuambie. Ruto, acha nikuambie ukweli, the reality. Tabu enda kwanza upimwe tu akili. Uende tu upimwe akili Mathare, ujiangalie tu vizuri, uone kitu yenye iko. Because hizi ng'ombe juu unasema zichanjwe, hakuna ugonjwa yote tunaona imetokea. Ni ugonjwa gani imetokea wa Kenya? Tuambiane ukweli. Ni ugonjwa gani imetokea huku? Hakuna ugonjwa tunaona kama wa Kenya. Juu nini kikuja, hata kama jana ulisema binadamu wanachanjago vaccine. Ni ugonjwa ikitokea ndio tunachanjango. Kama wakati wa COVID-19 tulichanjwa juu ya ugonjwa yenye ilikuwa imetokea. Saizi sioni kwa hii ng'ombe ugonjwa yote imetokea. Wewe unataka ng'ombe zetu zikufe na isiweze kuzaa na tusiweze kupata maziwa. Hizo ndio vitu zenye tunaona kutoka kwako. Na alafu kitu kingine Ruto tena, nataka niongee na hii mambo ya kubomolewa. Hapa hivyo mnasema Wakikuyu ati wananga kwao. Jueni Wakikuyu wako na kwao na wanazikangwa kwao nyumbani. Lakini hapa hii ni ploti. Mkikuyu ni ploti alikuwa ametafuta yake yenye atakuwa anaenda nayo retirement. Amefanya ujeshi for 5 years, lakini anakuja kuinvest hapa. Lakini kuna mtu anaitwa Ruto. Ruto hapa hivi juu hata uchunguzi yenye tumefanya hapa hivi si ati Sakaja na nani na nani. Hapa ni Ruto unataka kunyakua wewe mwenyewe. Wewe unataka kunyakua, ujenge vitu zako hapo. Hizo ndio vitu zenye tumechoka nazo. Na kitu yenye tutakwambia Ruto, tutakugodha tukikugodha ukizega. Mpaka maisha ya watu sikize venye wanakuambia. Utazega na tukuna huo.
Haya, order.